Another red flag, eh? Tunaona Betty amekuwa na lavish life, eh? How comes alishindwa kupata nini, kupata pesa ya kuadmitiwa hiyo AAR?
Hiyo room.
Hiyo ni red flag.
Thank you.
Red flag. Kuna kitu.
Usi wote. Si inafikanga mahali, sorry guys, I was doing something. Inafikanga mahali unaandikiwa kwa hiyo posh life, kama unaweza kuafford kununua nyumba penye wanakaa, si unaandikiwa hadi driver in case uwezi ukaendesha gari, kuna driver.
Haya.
By the way, hapo hapo kuna hata si karend ka flag kamonja, ni twingi twingi tumepangana.
Yeah.
Eti wanasema alikosa pesa ya kuadmitiwa
Ndio alishwa kutibiwa.
Kulikuwa na like 250 ama 200 yenye ilitakikana.
na wakakosa.
Hakuwa anataka achangiwe, so before wa raise funds kutoka kwa friends wao, their group, ikakuwa shida.
Alafu
But here is the main issue. Apparently, Shiru wa GP, who is another gospel artist, alisema alikuwa ameshinda na yeye, kisha akatoka akaenda kwake kulala. Alipotoka hapo ndipo later on Betty develops hiyo bleeding and then inakuwa mob to whereby anaona imemzidi, anampigia anampigia, ashiki simu, so anajikokota, anaona.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unfair. Hata kama we ndio unajua, mbona wakati mtu anamourn ndio naleta matakataka zenye.
Listen, listen, listen to me. Listen
I think it's not right.
to me. Wacha niwaambie na hata Wakenya tusiende mbali sana. Kanyari amekuwa akikutana na watoto wake. Huyu ni mama ya watoto amefariki. Alikuwa ameoleka mahali pengine. There is a video mtoto wa Kanyari huyo Sky aliamua kukutanisha baba yake na the stepdad. Hiyo video iko sawa. Na Betty amelea watoto wake kwa njia nzuri, wastaarabu. So liwe liwalo, hata kama ni mimi, hakuna vile nitakubali mwanaume mwingine hachukue watoto wangu wakati baba wako. Si wanawake tukitoka tunatokanga na watoto, but Betty angeacha watoto, Kanyari angechunga watoto wake. Kanyari kuna uwezo, kwa sababu nasikia Kanyari ndiye alikuwa analipia huyu Sky America kusoma. Is a good father, amekuwa akiperform what the dad supposed to do, anawachukua anawapeleka out. Nani?
naweza ongea?
Ongea mama.
Mimi hapo kwa watoi wapewe tu baba yao. Kuna video moja nilipatana nayo so very very disturbing. Sijui ni mimi na overthink ama tuko wengi wenye wamepatana nayo. Yenyewe mtoi huyo mtoi Sky wa Sky, okay, sitaki kuwaingililia but I'll just say my point of view about that video, eh. Sky walikuwa Betty, Sky na huyo stepdad walikuwa wamepaka mask, hizi vitu watu paka kwa uso, mask. So Sky came akakaa between mamake na huyo Tash. Then kuna ile touch ya msichana akiwa teenager, kuna touches zingine hafai kushikashika, una get mwanaume. So mimi kwangu kama mama siwezi sema watoi wapewe stepfather because hapo hakuna bond, hakuna, si mtoto wake, and anything inaweza happen. Tukionanga ni mchezo. Ni wengi sana wamelelewa na ma stepfather and the things they do with those dads ni mingi sana, na hiyo kitu Betty haku correct Sky kuona akitouch mtoi, as in mtoi akitouch hiyo Tash. On the other side, ikikuja side ya Kanyari, nasikia hawa watoi wako na pepa za America ya. Mimi, if I was to be asked, tukiona Kanyari is a good dad, lakini kwa nini watoto wasiende kulelewa na mama ya Betty America, wakuwe wanakuja kuvisit Kanyari?
Ama Njoki, umeongea point. Nimeona mahali video Kanyari amesema mimi sina shida, watoto wangu wanaweza kaa na huyo baba yao, wako kwa mikono safi. Unaona? Kanyari hana shida wala Kanyari hatapigania watoto wake. Like munipe watoto, munipe watoto, no. Kanyari amerelax. But kusema ukweli tu, umeongea ukweli. Watoto wako na pepa za Amerika, mbona wasiende kukaa na grandmother wao wakiwa wanakuja kutembelea tu baba yao? Lakini hivyo umesema ati stepfather mtoto si vizuri.
Exactly.
Unaona kesi yenye tuko nayo Njoki hapa Uganda saa hii. Na tajiri mmoja sasa niita jina, ndakutumia link uone. Huyo tajiri ni tajiri sana, anajulikana hapa na ni Muhindi hapa Uganda. Hiyo story ndio inaendelea saa hivi inaongea na nyinyi. Huyo tajiri anaenda anachukua watoto wadogo, anaanza kulala watoto wa miaka 8, 9, 10. Anajifanya ati ako na orphanage, anawatumia. Hawa watoto wametoka sasa hivi wanaongea, wanasema mimi huyu mzee wakati wazazi wangu walikufa alituchukua sisi wote na mandugu zangu, ametulea. Alianza kulala na mimi nikiwa na miaka 12. Amenizalisha, amezalisha dada yangu mkuu. Yaani ati mwanaume tajiri amezalisha wadada watano kwa baba mmoja. Unapata hii story? Amezalisha watoto watano. Na isitoshe anataka kulala na watoto wenye amezaa wenyewe. The world is running crazy, I swear to God. Mkitaka ndo wapleshe hiyo kitu iko hapa. Na kati kwa sababu huyo mwanaume ni tajiri na anajulikana, government ya Uganda itaki kufuatilia, atijua ako na pesa. So imagine mtu kama huyo analala na wadada watano na amerudi bado anataka kulala na watoto wake nye amewatoa kwa tumbo.
Is very wrong.
So urudi upe stepfather mtoto. Umeongea point by the way.
Mi sijui kama ni mimi nakuanga na insecurity. Naonanga msichana, mtoto msichana, not, sijui si wote, lakini majority ni wenye wanaweza kukufanyia mtoi bibi akuwe bibi, unaona? So to some extent naona hata kama no matter how Tash anapenda hao watoi, Kanyari is a father. Aya alisema is a father figure, but hana hiyo, hana, unajua mtu hajalea watoi gigi watoi alafu wakuje kwa nyumba. Tunaonanga Kanyari amesurroundiwa na wanawake wa kanisa, unaona, which is not okay kwa watoto juu hawajazoea hiyo environment.
Yeah.
Mimi kwangu kama mtu ako na mama, hata ukiachia mama mtoto, the only person anaweza nini, anaweza kulelea mtoto vizuri kama wewe ni mama yako. Hata akiwatandika anawatandika na love, isn't it? Wengi, majority, sijasema wote, but 80%. So watoto hapo hata hakuna kuongea. If I was to be asked, waende America wakalelewe na mama yao na shosho yao huko, because even Betty akaamka aulizwe, "Betty, watoto unataka waende wapi?" Atasema waende kwa mama yao 100%. Na ni hayo kwa sasa.
Okay, mimi nitakubaliana na hiyo story yako because
Njoki, let me respond please. Njoki, you're very right because for sure hata huyo Kanyari, do you think even he has time to hang around now watoto every time? Si ni mtu ataandika amchungiange when they are not in school.
Yes, ako na hiyo time. Go to video of Kanyari. Kanyari amekuwa akipeleka watoto wake kwa game, amekuwa akipeleka watoto wake dinner, ako na time, anapenda watoto. But what we are trying to say ni mtu yuko busy, maybe ile time ile like
Hapo sasa ndio nilikuwa nasemea, hata afadhali kwa kweli tuseme wote waende hiyo Amerika kwa shosho yao, mborake tu they can access the two fathers.
Yeah.
Juu hatusemi ati hata huyo Tashi atupiliwe.
Ndio umesikia historia tu walikuwa wameachana. Mi mambo ya TikTok hii.
Eh?
Lakini wacha nikwambie Gigi na wenzangu wenye tuko kwa guest na comment section. Unaona kitu yenye everything behind there is a truth behind every rumor. Unaona? Ukiangalia, if you try to look at hata wenye wana the close friends wakiongea, wanaongea na uoga ingine hata sijui ni gani. Unajua ile confidence ya yes, this is my friend amekufa, hata kama wanaomboleza, kuna kitu ukiwaangalia vizuri, kuna kitu wanajua wanaficha. Sijui kama mnaona hivyo.
Huyu Shiro ameficha vitu mingi.
Exactly, vitu mingi, hata voice yake
Huyu Shiro ameficha vitu mingi sana. Because how comes mtu mgonjwa anajipeleka hosi guys?
can tell.
Ati ni mtoto ni alichukua kifunguo wakati alilemewa akahuta akadisturb everyone in the, I mean, kwa hiyo gated community, meaning there was no, hakukukuwa na adult to take control of anything. Hata mi pengine hata angekufia kwa nyumba. Alisikia things are worse.
Alafu another red flag, eh? Tunaona Betty amekuwa na lavish life, eh? How comes alishindwa kupata nini, kupata pesa ya kuadmitiwa hiyo AAR?
Hiyo room.
Hiyo ni red flag.
Thank you.
Red flag. Kuna kitu.
Usi wote. Si inafikanga mahali, sorry guys, I was doing something. Inafikanga mahali unaandikiwa kwa hiyo posh life, kama unaweza kuafford kununua nyumba penye wanakaa, si unaandikiwa hadi driver in case uwezi ukaendesha gari, kuna driver.
Haya.
By the way, hapo hapo kuna hata si karend ka flag kamonja, ni twingi twingi tumepangana.
Yeah.
Eti wanasema alikosa pesa ya kuadmitiwa
Kulikuwa na like 250 ama 200 yenye ilitakikana.
Alishwa kutibiwa.
na wakakosa.
Hakuwa anataka achangiwe, so before wa raise funds kutoka kwa friends wao, their group, ikakuwa shida.
Alafu
But here is the main issue. Apparently, Shiru wa GP, who is another gospel artist, alisema alikuwa ameshinda na yeye, kisha akatoka akaenda kwake kulala. Alipotoka hapo ndipo later on Betty develops hiyo bleeding and then inakuwa mob to whereby anaona imemzidi, anampigia anampigia, ashiki simu, so anajikokota, anaona takufia kwa nyumba, anaenda kwa gari, she starts honking ili neighbors wasikie. Neighbors wakaamka, mmoja akampeleka hospitali. So hapo it is like a little weird.
He putting out the phone.
It's a little weird kwa sababu alikuwa mgonjwa during the day wakati walikuwa na huyu Shiro wa GP, ama aligonjeka after Shiro wa GP ametoka. Hapo mimi sijafanunuliwa.
I'm in a medical field.
And then
Wacha nikujibu hiyo kidogo yapo ya kugonjeka kidogo tu, alafu uendelee.
Kuna signal.
Unaona hiyo ugonjwa naambiwa alikuwa nayo, I don't think ilitokelezea tu just like that for one week only.
Alikuwa na bleed where? Mi sija understand. Unajua
Bleeding kutoka huko chini, alikuwa na bleed. Ukisikia mwanamke ana bleed, Gigi, ni huko chini, unaona?
so, alikuwa na cervical cancer.
So how come mtu anaweza bleed?
Haikuwa cervical
Haikuwa cervical, ilikuwa blood cancer.
leukemia.
Yeah.
Okay.
Na watu wengi wakiwa na leukemia
Ugonjwa wa kabisa, hakukukuwa na hiyo ugonjwa juu inasemekana jamaa walipokosana alipanga zake safari akaenda USA. Si before wamekuwa naye hapa.
Godi watoto tutakupea mic uongee, ngoja kwanza. Unajua hii story hata mimi naelewa ehe. Endeleeni mniambie ndio tusikie ehe.
wanasema alikuwa na bleed kwa masikio na mapua, hapo sijui, but when they didn't, hawakusema alikuwa na bleed where, 'cause hata kwa periods walisema hata akiwa na periods alikuwa na bleed sana.
Ehe.
Yes. So na sana sana mtu akiwa na hiyo ugonjwa, watu wengi hukuwa anemic wakiwa na nini, wakiwa na periods.
Mhm.
Unaona kuna watu damu inaisha wakiwa na periods, mtu ana bleed kabisa sana, yani too much. Hiyo inakuanga one of the signs that you might be suffering from either cervical ama hiyo nini leukemia.
Ukikuwa unaenda period.
Unaona? Kuna ile si normal, unajua ile si normal, kuna yenye si normal, not unless umekunywa hizi ma blood thinner,
Mtu hata akikuwa na fibroids pia ana bleed sana.
ana bleed sana. Lakini nashindwa hii kansa ya one week ati unaenda unaambiwa uko stage 4 cancer, alafu okay, shock ndio imeua Betty kama hakuwa anajua. Unaona, if I'm just going with that part ya ati ni leukemia. Wenye watu wanasema alichapwa, I don't know, but vile ilisemekana ni hiyo ugonjwa, aliambiwa umeambiwa uko na stage 4 cancer out of nowhere, nini itakuua, nini itakumaliza na one week? Shock.
Na nani alimuambia? Mbona walimwambia direct hawakuambia? Kwani hiyo hospitali hawayuko profession?
Nimezima mic.
Ai, mimi sielewi.
Unajua vile kuko hata kama wako professional, I think there is something the people wenye wako close to her hawasemi, kwa sababu Shiro ambii watu walikuwa wameshinda na yeye. Is that something that they normally do ama was that out of character? Na inaonekana alikuwa ameshinda kwake maybe for such a long time na hakuwa amelala, so alipoenda kwake akazima. So here is the thing though, like Gigi, kama mimi na wewe ni mabeshte na tuko like best friends, nimejua uko na hii diagnosis na nimeacha ukiwa mgonjwa, surely am I gonna go home and turn off my phone?
No. No.
And then this brings to question, where is Tash while this is happening?
Ehe.
And number two, also Kanyari, I'm not gonna get him off the hook. Kanyari kunasemekana wakati aligonjeka alipigwa simu na watu wengi hakuwa anashika simu. But if you knew it was this serious na pesa inatakikana, si mnajua Kanyari anaishi wapi? And Kanyari, for these 2 weeks, did you not go to see your kids? If you're telling us you're as close as you are with your kids. So I think there is so many questions kwa hii kesi. Like kuna vitu mob haziadd up. Kwa sababu mnasema pesa ilikuwa inatakikana, you're raising money. Kanyari says he has the money and by all means Kanyari anaonekana kama yuko na hizo do. Kama pesa inatakikana na Kanyari ashiki simu, si muende kwake.
Ongoja kidogo. Kanyari, mi siwezi kublame Kanyari. Remember this woman, she's a married woman.
Correct.
Kanyari vitu zake inafaa akwe concern na watoto. But sasa tukuje hapa kwa huyu mwenye alifunga simu. Kwa nini alifunga simu? Kwa nini atuambie? Kwa nini alifunga simu na bwana huyu alikuwa ameenda wapi? Na huyu ndiye ajidrive kwa hospitali mwenyewe ndio majirani wamuokoe. Alikuwa na nani? Those are simple question we have to.
Sio kujitoa kwa alitoka kwa nyumba wakati alikuwa na bleed kwa nyumba, akaenda kwa gari akaanza
Actually ndio azime simu. Do you
Jirani walimpeleka hospitali.
kupiga honi.
Tusi
Ni msichana wa kazi, msichana wa kazi ndio alifikiwa na hiyo simu.
guys, tuacheni mtu uongee, tuongeeni mmoja mmoja, eh? Ndio tu hata mimi mwenyewe sitaki kushout. Guys, naomba mnitapie to 200. Naomba mnifollow, follow everyone to the guest, like the video. Cause mimi sijai kusikia hii story. Leo ndo nakaa chini naifuatilia.
Haya, it was turn.
Leo ndo
Let me clarify what I heard because all these stories ni kusikia tulisikia, nobody was
Liz, can you mute?
so nini. So actually Shiro Wanjibi was walking hand in hand with the lady, na ni kama that day walishinda tu wakiongea zao, but when she went home, we don't know why Ama ni tuseme ile kisirani tu, ati alizima simu na akalala. So hii story ya nani kukuwa alienda hospitali after hiyo kustruggle on how she can go drive herself to the hospital. It is the house girl. And by the way, thank you to those people wenye wanaandika wasichana wa kazi and they give them the freedom that they can access them hata wakati wamelala, because kama si huu msichana, because nani Shiro Wanjipi woke up a bit late juu ya vile walikuwa wameshinda pamoja, ndiye anaambiwa anti wa kule kwa kina so and so amekuwa akikutafuta through my phone, and that's how now Shiro aliambiwa kimbia this and this place, ndiye akaenda akawanjoin. And for Kanyari issue, as much as tunamblame Kanyari, alikuwa anapeana space. Of course kama mtu ameolewa au ndio again ati kufuatilia anakaa anje na pengine hata kukupatikana mtu wa kumpatia information.
Mtoto wa God, hii story mnajaribu kutorokesha. Mimi na akili zangu kijinga kijinga, mi naelewa. Karina, niko na swali yenye pia sisi tunataka tujue kama mimi. Hamtatupoteza poteza, sijui house girl, sijui nini. Tukujeni kwa point ile. Huyu aligonjeka, bwanake alikuwa anajua ni mgonjwa. Tuanzie hapo.
Hapo sijawahi sikia Tash akisema when he knew the wife was sick.
No, you see my point? Ehe.
Sijawahi jua katika hii story hawajasema ni wakati mgani Tash alijua, lakini si kama walikuwa pamoja Kenya, walikuwa wanafaa wakuwe kwa nyumba moja ama walikuwa naishi kwa nyumba tofauti wakiwa Kenya?
No. Hizo ndio maswali tunapata.
And this is where kumekuja allegations that walifika Kenya, sijui wakakosana, yeye akaenda Kilimani na Betty sijui akaachwa kwenye anaishi. So apparently Tash was in Kenya but somewhere else, which is alleged to be Kilimani when all this is happening. That's why Tash is not in the picture when she's looking for neighbors wampeleke hosi wakati ameanza kubleed. So hata huyu Tash, number two, Kanyari, their voice said they are co-parenting. Kama Kanyari alikuwa analipa school fees, anawalipia nini nini nini, what was Tash's role in these kids wakati Betty alikuwa hai? Because I haven't heard Tash say what he was doing for these kids. It is Kanyari that is saying what he was doing for the kids.
Yeah, Kanyari alikuwa na play like a father to pay the school fees and everything.
Even though Tash alikuwa US, kwa sababu people want to say I am Meru, but Meru and Kikuyu customs are very similar. Kama uko na mtoto na umeachana na bwana yako and then nikuje kulipa mahali yako Gigi, siwezi lipa tu mahali yako without the elders addressing issue ya watoto. Ni kama ukipenda, they say if you like the cow, get it with the rope. That translated in Kikuyu. So when Tash paid dowry ya Betty, wanasema he also took claim to the kids nini nini nini. But how, as a man, if you've paid dowry and you've taken responsibility for the kids, are you letting Kanyari continue to be paying their school fees and doing all these things in their lives? That is where now the West and the traditions start contradicting. Kwa sababu Kanyari is the father to the kids, he continued to play the role of the father. Hata kama umeenda kwao, umelipa mahali, umepewa watoto na mama, lakini did you take over the responsibilities ya kuwa baba ya hawa watoto, ama you took advantage of the fact that you still want their father to continue financially providing for them? Sasa hii kesi sio rahisi hivyo watu wanafikiria.
Kwani huu Betty mwenye nimeona life yake anaishi vizuri, ako sawa, anakosa 200 kwa account ndo amfanyie fundraising? That's my question.
Zile vitu tunaona huku nje zenye tunaonyeshangwa, we are shown what we want to see, lakini behind the curtains vitu ni different kwa maisha ya kila mtu. By the way, TikTok people fake a lot, lakini ukifuatilia na huko ndani mtu anaishi maisha tofauti sana, so they are not different from any other person.
Njoki, mama watoto, you wanted to say something? Yeah, you are right.
The only person mwenye anaweza tuambia Betty aligonjeka lini.
Ongoja kidogo. Ongoja kidogo TV, Njoki, mama watoto ongea alafu tukupe mic cause mimi niko so confused.
Nilikuwa nasema hapo kwa Betty, Betty is someone ni mtu mwenye sitamuita hypocrite, but kuna wale watu hawatakangi vitu zao zitoke nje,
Thank you, Karina.
mnaona? Alafu Kanyari said clearly, na si eti natetea Kanyari. Kanyari might be bad, hakumpeleka vizuri as people say, na kwa interview vile Betty alisema, but Kanyari alisema hakuna mtu alimwambia Betty ni mgonjwa because they had talked with Betty for like 2 weeks, like, ama one week ama 2 weeks ago, akamwambia hataweza kwenda kuona mtoto cause ako busy ana travel. Unaona? Then after that one week Betty akaenda hosi.
Nani ndiye aliambia mwingine? Kanyari alimwambia ama ni nani?
Kanyari walikuwa wameongea na Betty juu ya, I think kuona watoi.
Ehe.
Unaona? Kanyari akamwambia sitaweza cause niko busy na travel, alikuwa tu vitu zake, errands zake ya. Akamwambia but nitawachukua next. Sasa hiyo wiki I think nani Betty alikufa. Unaona? Kanyari akasema hiyo Monday asubuhi, hiyo Monday ndio alipigiwa simu. Akapigiwa na anonymous mwenye hakuwa anataka kujulikana ni nani. Akamwambia Betty ako hosi na ako in a critical condition. Can you please come? Unaona? Kanyari ndio akaenda huko sijui Kenyatta. But vile alienda hakukuta vile aliambiwa ati ako in a critical condition, alipata Betty hayuko. That is what Kanyari said. So that means Kanyari was not involved kuambiwa hata ile kuambiwa ati Betty hasikii poa. Unaona? Because I don't see hata Kanyari kama alimistreat Betty, hakuna mwanamume atataka watoto wake wanakaa poa na mama watoto wake ati atataka akufe ndio achukue watoto or something. Unaona, angetoa hiyo pesa na Betty maybe angeseviwa. But huyu Tash, my question is, huyu Tash is not Kanyari's enemy because the first person kujua kina Shiru wa GP, they know Kanyari too, wenye walijua kabisa nani Betty ameadmitiwa. Why didn't they call Kanyari wamwambie kumeenda hivi na hivi na hivi, Betty ako hosi? That means hata watoto walikanywa. Angalieni hapo, maybe hata watoto walikanywa kuambia Kanyari mama yao ako hosi. That one raised an eyebrow. Na muangalie vizuri. Not that ati he was called by a guy called hey, Goraya aya. Hiyo ni ukweli, but hakusema, alisema mtu mwenye hataki kunini kujulikana. So kuna kakitu juu Sky si wanaongeanga na baba yao. Who is that person mwenye hata aliambia Sky usiambie baba yako mamako ako hosi? Because Sky is so talkative. That's the question kwanza. Ati sasa mushene na papole ya DP, wewe nitakutia block ya mkundu wewe Samantha. Unaona?
Mwambie mpe block.
Njoki, we are talking about two different phone calls.
Ni block yenu.
Ngaroia alimpigia wakati Betty alikuwa mgonjwa na wanatafuta pesa, na even watu wengine wamesema walimpigia, hakushika simu.
Yeah.
And then
Na mbona hawakuandika message?
you see news za mtu akiwa mgonjwa, especially when it's seeming critical, sometimes hawezi shtua mtu na message. Labda they were being sensitive, but I don't know.
I don't know.
Mwenye alimpigia kashika ni mtu tofauti, akamwambia, "Hey, unajua Betty yuko 1 2 3, hayuko katika hali poa."
Hebu nikuulize.
So those are two different phone calls. Ya Ngaruiya na huyu anonymous, it's not the same phone call.
Ah, okay, now I get. But the thing is, tuseme hata wewe beshte yako ako in a critical condition na anataka pesa. Ukipigia mtu fulani mwenye unajua hanini, si utachukua message at least umwambie, "Please, Betty need your help." Unaona? So hao wote wana claim ati walipigia Kanyari. Kanyari is a busy man. Sisi wote tunaonanga Kanyari is a busy man. Na si eti natetea Kanyari, na si eti nasema ati mimi si mnini wa Kanyari, but I'm just saying as a person, my point of view, hiyo ni nini yangu. So watu waache kusema sijui Kanyari bla bla bla. Kanyari didn't answer the calls.
Na bwana yake alikuwa wapi?
Did he?
Bwana yake alikuwa wapi?
Bwana yake vile alipigiwa hivyo vyote, angeona simu ya Tash ama ya mtoto wake ama ya Shiro wa GP, angejua hii kitu ni serious. Ama
Yes.
You know, Joki,
nimezima.
even ile kitu hata inanishtua ni kuwa eti walikosa 200,000. Was it 200,000 or 250?
Hiyo ndio nimeshangaa. Kumbe umeona 200.
That is hiyo ndio kitu, hiyo
Wacheni niwaambie guys, hakuna hypocrisy iko kama hii nini music industry.
ndio kitu hiyo.
Unaona hii gospel music industry,
Joki, unaweza tupea nini tuongee pia. So ile kitu mimi hata inanishtua ni
sawa?
Kenya Finest, ngoja kidogo.
a whole mwimbaji.
Tupeko huyu TV aongee, alikuwa hapa anataka kushuka, alafu tukupe uongee. Wacha tumpe, usishuke, ongea bro. Sorry.
Okay. Thank you, Gigidora. Ukiangalia hii issue yote, there is something that is not adding up. Betty na bwana yake walikuwa Kenya. How comes wanapiga simu za wengine na sio bwana yake aende hosi? Hata bwana yake anasema sijui I called who and who and they had to pay. How comes after amekufa ameappear? Kwani hiyo ndege ilienda na speed gani ili afike kuannounce the death? So there is something that is not adding up yenye hatuambiwi, na ndio sababu anasema sijui Kanyari hakupigiwa naye Tash alicontribute nini? Kwa sababu kama alikuwa Amerika na alikuwa na pesa na alipigiwa, kwani hakuna rafiki angetumia pesa isimamie mke wake kama hayuko karibu? So if Tash is a caring husband, then hiyo pesa angepigia sijui marafiki, sijui Shiro wa GP angojewe mpaka asubuhi.
Yeah.
No, angetumia pesa zake atume Kenya kwa rafiki mwenye ni trustworthy aende ili Betty aadmitiwe. Kwa nini hakufanya hivyo? Ama ni broke man?
Hey guys, hebu tufikirie hata out of the box kidogo. Come to think of it, what if kuna mtu tu mwenye amepanga Shiro auliwe ili a benefit na pesa zake?
Nancy, watch your mouth. Watch your mouth. Now watch kenye unaongea. You'll put yourself.
I don't think so. I don't think inaweza kuwa imefika hapo, but let us think kitu moja.
Gigi.
Wacheni tufikirie kitu moja.
Aye, ngoja kwanza Kenya Finest.
Tuseme hivi.
Kenye najaribu kusema tusitumie lugha ya kusema mtu aliua mtu. Don't try.
Yeah, sure.
Please. Chunga. Juu ukishikwa utoe hiyo evidence hauna. Tukuwe tuna conversation tu ile nzuri bila kupaka watu wa uchafu. Juu sisi wenyewe wenye tuko hapa hatujui, tunatoa tu opinion yetu, si ni kweli? Na msisahau nimeandika AI.
There are some things that so lazima tuziangalie.
Yeah, kuna vitu hazihanda up.
Kuna kitu hai add up because these things si ni kama walikuwa Kenya wote wawili, sijui mwingine akaenda wapi, mwingine akaenda wapi, all of a sudden sijui sasa nipigie marafiki hawashiki, waende wasaidie Betty hospitali. Kwani wewe kama bwana haupaswi kukua hapo?
Niko na swali moja nipe Kenya Finest na kuuliza. Tash alikuwa ako Kenya ama alikuwa US?
Mimi sasa hapo ndio inanishinda because kama Tash alikuwa US, how comes walikuwa wanakosa mpaka 200,000 second? Kama Tash alikuwa Kenya, Kama Tash alikuwa Kenya, kwani hakuwa kwa nyumba ya bibi yake? Kwani hakuwa kwa nyumba ya bibi yake? Kama alikuwa Kenya, kwani hakuwa kwa nyumba ya bibi yake? Sasa mimi kuna kitu nilikuwa nataka tu kuongea dakika moja tu nishuke.
Haya, ongea.
So mimi ile kitu tu hiyo kifo ya Betty Bayo, you know me at a personal level najua Betty Bayo and I know Kanyari because nilikuwa naendanga church yao hapo Nyamakima, so I know them. But wacheni niwaambie Betty Bayo mwenyewe, hii story ya kusema Betty Bayo ati hiyo 200,000 ingekosekana, it is true ingekosekana, but Betty Bayo mwenyewe alikataa, alikuwa anakataa mpaka asiposti endelea. So kuna watu sometimes huwa zinaumiza mpaka mtu anasema "Ah, ah, sita hizi." So hapo stori za kusema sijui ni Betty mwenyewe ndiye alikataa asipostiwe, ndio alikuwa mtu akiingia anamwambia please usichukue kamera, usinichukue video, usinipost, sitaki kupostiwa. But let me ask you something. Betty ni mtu anajulikana, watu wenye walikuwa around, I think kama unajulikana, marafiki wako pia ni watu wenye wanajiweza, because kama mimi at saa hizi venye niko, marafiki zangu ni kina Gigidola, nikiamka hivi napata kina Joki, Katrina hivyo juu tunajulikana hapa kwa TikTok. Huyu ni mwimbaji anajulikana na watu wengi. How come that Betty alienda OC mpaka 200,000 inakosa? Something is not adding up. Unaona, something is not adding. 200,000 inakosa while mtu angepiga tu phone moja tu hivi, hata Tash mwenyewe angekosa hiyo 200,000. So mimi nataka kusema mbona Kanyari yeye mwenyewe hakuwa anajua? Juu Kanyari alisema yeye hajaijua bibi yake ni mgonjwa. Betty mwenyewe mnataka kuniambia kwa akaunti yake angekosa 200,000?
Okay.
Betty mwenyewe hata angeambia huyo rafiki yake shika hii card nilipie hii pesa, angekosa hiyo pesa.
Kenya.
Something is not adding up. Hatujudge, hatuongei vibaya, but kuna kitu haiadd up. Ndio hata Kanyari angeambiwa Gigidora, mimi najua Kanyari angeambiwa hiyo 200,000 angeilipa, but alisema hakuwa anajua bibi yake ex wake alikuwa mgonjwa. Alisema yeye hajaijua stori za ugonjwa, alisema hivyo. So kuna kitu haiadd up.
Initially kulikuwa na hiyo story ya hiyo 200,000 ama 250, na ile hosi walimpeleka kwanza, hata ikaissue statement ikasema sio ukweli, Betty hakuhudumiwa, she was admitted there for 2 days and then akakuwa transferred.
Yes.
So I really don't think at the end of it it came down to money, kwa sababu kina Ben Githae and everyone, they went behind their group na wakatafuta pesa. So at the end of the day, I don't think it came down to your initial, it's just vile unaenda hosi. Hata wewe ukienda some of these big hospitals lazima watake deposit, lakini hata hiyo hosi ilitoa statement na ikasema it is not true, they did not refuse to admit her, walimuadmit for 2 days and then akakuwa transferred to hosi ingine. I think at the end of it, it just came to Betty was bleeding a lot na alikuwa anataka damu, and this is where involving the public I think might have helped. Unajua, when blood is needed and it's needed in large quantities, wange mobilize maybe the people can donate blood. I don't think at the end of it it was a money issue. I just think it was just that she was just bleeding way, way too much and she was also shocked. Kwa sababu the musicians got together wakatoa pesa. Actually, initially Shirowaji pia nasema ni yeye alitoa pesa yake hiyo initial 200 or 250 ilitakikana, Wakichanga. But I'm like, where is Tash? And that is why I was saying, Tash, umelipa mahali, lakini inaonekana kama you really had zero contribution other than just being with Betty and physically being there with the kids some of the time. What was your financial contribution in this relationship? Ama Betty was the table? Kwa sababu, sometimes we ask, what are you bringing to the table? Na watu wanadhani ni matusi, but in this relationship, what was Tash bringing to the table is a fair question.
Bwana ni mfungwa, ni kama mfungwa, ni kama huyu mtu alijilipia mahali, kama huyu mtu alijilipia mahali, so there is nowhere Tash is appearing. Hakuna mahali anaappear kwa sababu ulipiwe kila kitu.
Alafu Jangawa, hebu nikuulize Jangawa TV, wakati mtu ametuacha, hizi stori za morgue, kushughulikia morgue ndio upate death permit ama inaitangwa death certificate ama ni permit, ndio ukuwe allowed kwenda kuzika mtu wako, na hiyo ndio inakuja kudetermine mali yako, ama mwenye ameshika hiyo death whatever ndiye ako na nini ya madeti ya hiyo kifo yako yote na kila kitu yako yote. Niulize familia ya nani ya Betty kama sistake, juu wengine wakiwa KU kupeleka mwili, niliona Tash yeye ndiye alibaki huko kuclear stori za morgue huko kwa morgue. Alikuwa na sistake kweli ama he was all alone?
As the husband is the next of kin in those matters, but those are very two different issues.
Huyo mtu.
Hiyo ya kwenda ku nini kuregister mwili na kufanya hiyo mambo, as the husband, he has the legal rights to do that. But when it comes to distribution of property, the law is very clear both in Kenya, clear both in Kenya, clear both in Kenya. She have a will, and it seemed like Betty did not have a will. And that could have really made things a lot easier if she had one, because it seems like she doesn't have one. Kwa hivyo those are two different issues to answer your question.
Well, na mi I think saa hii ni kuombea tu hiyo familia because a lot is going on there and I think the family need prayers, need hugs. Sisi ndio watu tunafaa kusimama na wao. Si eti kuingia kwa mtandao kuwatusi, like niliona wengine wanatusi hii side, wengine wanatusi hii side. I think the family need prayers because hata kama wewe umefiwa, let me tell you something, Katrina. Nilikufiwa mimi nilifiwa, and let me tell you something, kutoa mwili nini state mortuary nipeleke morgue mzuri, it was a fight between me and the family because they thought nachukua mwili niepe nayo, I don't know. So the only prayer ndio kitu inaweza nini inahitaji hiyo familia, and then after Betty amezikwa, the rest familia will sit down and see, because sahi hata hakuna ukweli, hakuna ukweli, hata hakuna mtu anajua ukweli. Huyu anaongea hii, mwingine anaamka anasema hii, mwingine anasema walikuwa wameachana na Tash, huyo Tash, mwingine anasema, but me there is a video I've seen, hiyo video sidhani kama walikuwa wameachana ati alikuwa anakaa peke yake, but kama walikuwa wameachana pia tutakuja kujua ukweli because hakuna kitu kwa hii mtandao inafichangwa. So for now mimi ningesema tu familia inahitaji maombi, tuwaombee na pia Mungu awape nguvu because hao watoto ni wadogo kuachwa bila mzazi, bila mama, and you know mother is everything, yeah.
Hapo kwa nani, kwa Tash kukua ati alikuwa stato, ai, hiyo hapo ni jaba cause haezi appear tu hivyo.
Hiyo nayo ameappear so fast, as in aliappear so fast. Ama mnaonaje?
But pia Joki nasikia wazazi wa nani wa Betty wako majuu, si ndio? Mamake si nasikia na sister yake wako majuu.
Eh, wako majuu.
So hii 200,000 sidhani ingekuwa imekosa mpaka kwa familia yake, ati mpaka sister yake angepigiwa tu one call away, sis, sister yako hapa amezindiwa, tuma hii na hii.
Hata mtu mmoja angeingia
Sidhani, yeah, sidhani kama inge, yani wacheni tuseme tu kifo yako ikifika, stori zote zinaendanga hivi hivi.
hapa TikTok ingepatikana. Imagine mtu kama Betty alikuwa mtu so private, eh? Saa hizi amekufa, she's the talk of all platforms. Yani hata sijui niseme.
Chunge sana mwenye tunakaa na wao, hatujui who are they vizuri, kila mtu ajue na mtu aanze kujipanga polepole tu, kwa sababu ni kama Betty alikuwa ameacquire properties zake, na hivyo nasikia ako na will, itasomwa tu with time, tujue ukweli wa mambo kama hiyo haitakuwa tampered with, unajua inaweza kuwa tampered with. Kama haitakuwa tampered with, then tutajua ukweli na vile Betty alikuwa anataka, yes, na hizo properties.
Nashuka.
Familia nguvu haki. Mungu ape hiyo familia nguvu guys, si rahisi. We, it is not easy. Oh yeah. Sio rahisi. We, mara watoto, mara sijui Betty bill, mara Tash, mara Kanya. A lot is going on. We, kwanza hapo kwa watoto we.
But hata kama walikuwa wamekosana na Betty Tash, hawa watoto kama mtu kama Sky ni mkubwa anafaa kukuwa anajua something. So ni venye maybe sahii juu huyo Sky ni mtu mkubwa.
Unajua Kibari, nilisikiza Kanyari akiongea akisema, nilimsikiza akiongea akisema ati pandisha depression, TikTok depression alikuwa anaomba kupandishwa. Kibali, nilikuwa nasikiza Kanyari akisema ati ameenda kununua nyumba ya 95,000 simply because kwake anaishi na watu. And let me tell you the truth, ni ukweli, nyumba ya Kanyari inakuanga imejaa 24/7 watu. In fact hata kanisa hizo nini hizo youth walikuwa wanakaa kwa Kanyari.
Hata pia mi nimefika niongee kidogo. Hey, si maneno ni ina confuse.
Mama Kuku, ongoja kwanza Kenya. Ngoja Kenya Finest ongea alafu uongee.
Okay.
Ya wacha aongee.
Saa nilikuwa nasema, nilikuwa nasikiza Kanyari akiongea hiyo story ya venye nyumba yake inakuanga imejaa, and it is true by the way. Kama umeienda kanisa ya Kanyari unajua wakati ilikuwa Nyamakima, nakwambia youth walikuwa wanafunga kanisa hivi wanapelekwa kwa nyumba ya Kanyari, inakaanga 24/7. Youth wanaishingi huko, unapata wengine wamelala huku kwa kiti. I think hata Betty Bayo mwenyewe alikuwa anachoka tu, juu hata hakuwa na privacy ya nyumba yake. Unapata youth wanaamka, ofisi iko kwa hiyo nyumba bado, kwa hiyo nyumba unapata wanatrainiwa hapa, wengine wanaongelelea hapa, kila kitu inafanyika kwa the same same house yenye ako na bibi na watoto. Na hiyo kusema amewanunulia nyumba kando, I think it is wise hivyo tu, because Kanyari ni mtu watu, and Kanyari is very young by the way, si eti ni mzee, is very young na ni mtu ako na amemake pesa zake, unaona. Ya hakukuwa na privacy, ask me, hakukuwa na privacy. Nakwambia youth wanajazananga huko kama kitu ingine.
Kenya Finest.
Hapo munasema ati mtoto wa Kanyari atakuja kuongea online. Watu wanjue huyu Sky, huyu ni mama yake, atapata nguvu wapi ya kuja kuongelelea mamake? Hata hizo vitu watu wanasema ati oh, watoto ni wakubwa, wangesema mamake ni mgonjwa. There is always a limit. Kifo ni chungu guys. Pali ni mtu wako wa ndani ndio unasikianga hit. Saa hii maybe sisi wengi wanaongea because hamna attachment. That's why even we have grace even to analyze. Otherwise mtu wako wa ndani hata unaanga nguvu hata ya kukula kitu.
Kabisa kabisa.
Gigi, can I say something? Okay, with everything that nimekuwa nikiona, like it's so evident huyu bwana Betty was not doing anything for the kids nor even Betty, to be honest, because we are not seeing anything that is coming forth from him. Na kusema ukweli, me I believe Betty alikuwa na feel some type of aibu kuambia vitu kama hizi to Kanyari because she expected for her getting married to another person, things would have turned out to be way better than when she was with Kanyari. But because ilikuja ikakuwa, it went from good to worse, where after she got married to the man, she felt like she didn't, kulikuwa tu na ile kaibu, hakutaka kumwelezea chochote, ambapo hata kuwa akiwa msick, maybe the guy is not even doing anything in the house, and she regretted maybe getting even married to him. But being Betty, si wale watu wa kuja kwa mtandao kuanika vitu kama hizo, so she lived with that pain with her, and still she was sick. Na pia akitaka maybe usaidizi kihela, hata sometimes kimawazo and all that, I mean, she couldn't reach out or even speak out. Yes, the family is in abroad, but we don't see anything that they have done to make it better for the kids, because it's clear Kanyari was still being the father figure to them, and he was still supporting them, providing for them. And I'm sure hata ni venye vitu zingine hatuwezi ambiwa, utapata hata labda hiyo nyumba kama ilikuwa mortgage, he was participating in one way or another. That is one. Another thing, Karina, I heard Karina talking about the kids. Venye huu kijana alilipa dowry kwa kina Betty. When you pay dowry, it doesn't mean that you are legally the fathers of the kids. In Kenya, there is a law that even if you pay dowry for a woman that has kids na baba yao bado ako present in their lives, you have to legally adopt those kids so that you can actually be known as a father to them. So when he paid for that dowry, hakulipia watoto, alilipia specifically for Betty Bayo. And that's why Kanyari still to date had the power to be in their lives and also pay for their school fees as he should. And I think if you look close, Gigi, I've sent you some videos on your WhatsApp that even Danson Omari was explaining that whole story about who has the more power to gain custody over the kids as it stands right now. Because it's clear Kanyari will win this, whether they go left and right. It will come back to Kanyari because he's been present. He'll always be there. As long as ajieke in a place where, unless Kanyari decides himself that I want to let go of the kids, let them go and be with the mom, the grandma and all that. He has the final decision to this case. Yeah, that's it. Thank you.
True. Hapo kwa watoto I support Shubi. Yeah, because alilipa mahali doesn't mean alilipia watoto mahali.
No, exactly.
Alikuwa anaoa mama ya watoto, sio watoto.
Mama watoto, exactly.
Alikuwa anaoa Betty Bayo, not kids. It belongs to Kanyari.
Yeah, and if And if he wanted to legally be the father, he had to go through the right processes of adoption.
Yeah, adopting those kids, not being the biological father, no.
Like, yeah, ndio nasema if he wanted to have a say in their lives until they are 18, unaona, there's a legal process of adopting those kids to be legally.
Anafaa kuadapt. And hata Shube after kutoa mahali bado Kanyari alikuwa anakuja kuona watoto, alikuwa analipa school fee.
Wacha pia mimi niongee kidogo. Ah, wacha mimi niongee kidogo. Kiki niweke kwa big screen, kiki niweke kwa big screen hapo kidogo.
Okay, ongea usitumeze.
Hiyo nini hapa ilienda wapi?
Hiyo message zinaonekana. Soma hizo message. Wacha nifanye hivi nisionekane ndio msome. Mmesoma?
Wacha kugonganisha masufuria basi ndio tusikie.
Soma message kwanza ndio niongee. Mmesoma? Mtu anaweza isoma?
Gigi umemute.
Mtu anaweza soma hiyo message?
Na pia mama kuku, we tusome, si wewe ndio umetuletea tusome.
Mtu achukue screenshot mwenye ako hapo nini asome. Nataka tu muone vile vitu zinaendelea. Alafu iko hivi. Hii vitu ndio maneno inaanza kulipuka. Unajua mtu akufanyi kitu.
Umetuwekea, umetoa watu wajaona.
Umetoa.
Wacha sasa nirudishe. And then save.
Ah, tusome ma.
Huyu ni Lucy Odinga, Lucy Dinga anasema, "The moment I heard Betty is dead, I told my sister Tash is now free to go. He did it shamelessly when he was alive. Watoto tu ndio nahurumia." Paulina Mwaura anamjibu Jenga, "I once saw him in a famous club along Thika Road. We sitaongea sana, sina lawyer." Betty Mureithi anajibu Paulina, anasema roll so he was a drunkard. No wonder hawakuwa wanaenda church event pamoja. Oh God.
Hier is geen water.
Alafu nyinyi wache nikwambie wanawake. Mshaigundua wanaume wenye wanafanga tu kokos drought. Kwa nini mwanaume anaweza fanga tu kokos? Wewe nao ni nini mbaya? You are fighting because of what? Just keep him because I'm live, I'm talking. So ya kokos na hizo kokos ni za black tu. And then there is another thing, your husband and your boyfriend, the behavior are different. Your husband and your boyfriend, the behavior are different. Vitu zenye tulikuwa tunamuona na Betty Bayo, I think hao watu hawajakaa pamoja. Hawajai kaa pamoja juu ukiwaona wanakaa kama friends wenye wamemeet, kama people the ones that are in love. So kitu yenye nimesikia, nisikia ya kwamba Betty Bayo alikuwa anajiprepare kwenda kurelocate to America, which means yeye hakuwa anakaa America, alikuwa anakaa Kenya na Tash alikuwa anakaa Kenya anakuja kumtembelea. Na vile zinasemekana, vile watu wanakuja wanasema alikuwanga anapenda wanawake na kila mahali penye ako anaenda kusurura na wanawake, ako analala kwa nyumba. The problem is me here, familia yenye na blame familia ya Betty Bayo. Mtu mwenye amejitokeza tu kwa familia ya Betty Bayo nikaona ako na akili mzuri ni nyanya yake. Ni nyanya yake. Nyanya yake amekuja mpaka akasema Tash, hiyo video ya nyanya yake sijui kama mnaweza cheza. Nyanya wa Betty Bayo mwenyewe amekuja mpaka amefanyaje? Amesema Tash si mtu mzuri, lakini watu wameanza kutusi huyo nyanya. Sijui kama umeona hiyo video. Iko tu hapo kwa nini kwa streets hizi za TikTok, hata hapo Facebook iko. So nyanyake ndiye amekuja amekuwa wakati. Let me tell you something. Your grandmother, when she tells you something, it's always 100%. Au manyanya wanaonanga mbali hata kushinda mama yako. They always see ahead of you. First nyanya ndiye anaona zaidi, alafu afuate mama yako, alafu ufuate we mwenyewe. So what she was saying, it was very true.
And then another thing is that madada wa Betty Bayo wote wako US, mamake ako US, and then people wenye wamekaanga nje, that is a big family. Huwezi niambia ya kwamba hawana even hata a family doctor, even a family nurse, ama mtu mwenye unajua tu kwa simu useme, "Alo, mi ni mgonjwa, nasikia hivi na hivi, unaweza nisaidia?" Kwa nini Betty Bayo alikuwa anang'ang'ania tu one person peke yake kumpigia simu? So her life was very confusing and very complicated, of which ametuacha si tukijiuliza maswali na yeye mwenyewe ameenda na jibu letu. Kitu ya kwanza, Betty Bayo kwa hiyo nyumba hakukuwa peke yake, alafu hawezi kutoka nje. Watoto walikuwa wapi? Juu watoto wake si ati wako kwa boarding school ama watoto walikuwa wameenda camping. So anaana watchman, watu wanakwanga na mawatchman na that stage ni mtu mwenye ako na pesa, ana even nini, mtu mwenye na watchman ana nini, ana mtu yoyote cousin, ana familia ya Tash. Juu hata mimi ukiwa na bwanako unakwanga na namba ya masisters wake, macousins wake, in case of anything, this is a family. So alikuwa tu in that family of Tash, ni Tash peke yake ndiye angetafuta apate, bila kupata Shiro angeweza kutafuta mtu mwingine yoyote. Hapa kitu ya kusema mna blame Kanyari, Kanyari is out. Kitu ya kwanza, Kanyari atuambie mpaka alikuwa anapikia nini? Alikuwa anapikia Betty Bayo simu, anampombeleza, anasema, "Mom, can you just come back?" Alafu Betty anacheka tu, hataki. Kanyari atuambia ati even alikuwa ameoleka na Tash, but I was going to her, I was telling her, "Baby, if you want you can just come back. I'm still single." Eh? Anacheka tu. They were friends. Kwa nini Betty angeweza vile walikuwanga wanaongea na Kanyari for one hour, angemwambia, "Baba watoto wangu, mimi sisikii poa na niko kwa nyumba peke yako, unaweza nisaidia?" So this situation is complicated. Ni kama walinini walinyonga Betty Bayo akakosa kuongea, ndio wakapeleka kwa hospitali. Sikudanganyi. So kuna vitu zingine zitakuja kuonekana, na sijui kama ako na life insurance. Life insurance is making a lot of women to die or men. Juu kama uko na life insurance, the next person to take all that money is your husband. So sijui hizo vitu zote, tuko na maquestion mingi, tuko na maswali mingi, vitu zinachipuka, lakini familia ya Kanyari vile mnasema si nzuri, pia familia ya Betty Bayo iko na problem and it has a very big problem, si moja si mbili. Mwingine achukue mic ni nyamazishe huyu ndio nirudi. Ngojea kwanza. Na nyinyi mnapigania kelele, kuna nini? Nini inaendelea kule?
Mama kuku nyonyesha watoto.
Asante Mama Kuku, that is what I was trying to say, lakini nikapigwa stop hapa.
Na mjue pia hata wangepigia Kanyari na wamuombe pesa ama wamwambie tunataka usaidizi fulani, right? Kanyari had every right to say no, cause at that point huyu ni mama, huyu ni msichana ashalipiwa mahari na mwanaume mwingine. Kanyari is not connected Betty Bayo because of feelings or whatever. He's connected to Betty Bayo just because of the kids. Huyu mwanaume was supposed to be there. He should have been the first person to call, not Kanyari. Na that's why ndio nasema these guys had so many problems behind the scenes, na ni venye hawakuwa wanataka tujue. Maybe Betty Bayo married this man thinking he would have been much much better than Kanyari, but alikuja akakuja akagundua, oh, hata heri ule Kanyari wa 310, because he was probably not doing shit in the house. Yeah? Kanyari should have been the last option to call, and for them not even to tell him that Betty was sick, it's quite evident because they knew kuna venye pia, I believe Kanyari still loved Betty, and I don't believe if they were still together ingefika hapo. And maybe she felt some type of guilt or for the decisions that she made to be with this man, and maybe ilikuwa inamkula, and that's why she decided not to open up to him about the illness in any way.
Should be Kanyari still loved.
Kanyari was clearly implying.
Should be still Kanyari loved Betty Bayo. That's why after akuoa pia hakuwaioa.
That is evident. That's so evident. Na ndio nasema you never si mambo na kuoa. Kanyari has a lot of responsibilities. I don't think he even thinks of marriage at this point. If you've seen him, he's always around people there, and most of them are women. If he really wanted to marry, sahi hata Kawira akiambiwa muoe, atamuoa without thinking twice. There are so many women who would want that position with Kanyari. Ni venye yeye mwenyewe ameamua, ameweka hiyo choice ya kukaa bila. He had that opportunity. All the time I see him around women in his church. Si ati ameshindwa kuoa, but it's a decision he made because I believe the love was still there for Betty, and that's why mina feel Betty lived with that guilt, knowing that, yeah, maybe Kanyari had his defaults, because I'm sure, acha tuseme tu ukweli, if the 310 story didn't come out about Kanyari, to date Betty wangekuwa na Kanyari bado. Hizo maibu ndio maybe ilifanya hiyo marriage ikatenganika. Let's be honest, because they were living good. She was happy with him until akaexposiwa na kina Mohamed Ali, and that story didn't even go anywhere, and that is where vitu mingi zilikuja into the limelight. So maybe Betty moving on and getting married to that man, she thought things would have been way better, but alikuja akagundua maybe huyu ni kabenten tu kangine kanataka kuwekwa vizuri, unaona? And ati
My opinion ni watoto wakae either na Kanyari, that is a biological father, ama wakae na mama ya Betty Bayo. Whoever wants to support them will support them when they are there.
but
Colors. About kifo ya Betty, about that's my opinion also.
we can all give our opinions, yeah, but hatujui, we are all giving out our opinions, but we don't even know what Kanyari wants, unajua?
Yeah, so that I'm just giving out my opinion. Kanyari want the kids, simple. And alisema mpaka kwa mtandao.
No, Kanyari kwa mtandao alisema ye her mind had, yani it's not a bother of where the kids will go, whether they will stay with him or they will go to their mom. He said he's okay with anything. He said that, and there's a video of that as well. Kanyari is so cool with this thing. Ni sisi hata ndio maybe tunampiga pressure hapa TikTok na hizi story mingi tuna come up nazo from all over the world. That guy, as long as I believe, as long as he's still be in their life, itamuumiza venye tunafikiria sisi. We are the ones coming with all these opinions. Unaona? He probably, at this point he's like, okay, maybe America would be the best option for the kids. It's not that he won't be able, and it will even give him access to America, because I believe he's the only one who doesn't have papers for that place. So being there, it can give him access to be going and visiting the kids. Unaona? So it can be an advantage for him, for the kids to go to America. So at least let us give him time to mourn. Let us give them time to bury. And then I believe at a time it will come, Kanyari will come and speak it out. Unaona? And when he does, then let's go from there. Because at this point tunaweza sema, oh, let it be. But one thing for sure, I know for sure, Tasha will not have any power to decide where the kids will go. It's Kanyari and now the grandma. Grandma is part of this probably, because the power still stays.
Hata hana makaratasi, hata hakukuja matanga ya mtoto wake juu hana makaratasi ya Amerika, anakaa kama refugee. So atapewaje watoto?
Na ndio, and that's why nasema TikTok depression, right? Nini utaweza pata hata hii marriage ilikuwa just because of papers for America, you know?
Iko out of love, it just happened because it was needed to. Ilibidi ifanyike ndio either watoto wafaidike, Betty afaidike. And you know, sometimes you marry a person because you think love will come eventually, but unapata hata hapa ndio worse kuliko penye nilikuwa, right?
Chabi, respond to that to you. Sometimes in this world, ukipata chance ya kuforce issues utaforce. Of course Betty alikuwa ametoka mahali alisema she was unhappy na alikuwa anambuliwa na anaumia. Wewe ukipata mtu rangi ya dhao na kona passport ya America, si utaforce issues? Si sahi the mother is living there and she's enjoying and she changed her life. So kwingine tu tuna forcing issues, ni vile kwake tu it's quite unfortunate hainjaenda mbali, but as a woman or any other person, even men siku hizi mumeanza kuforce issues. So let's wish her azikwe vizuri kesho, but we hope that the generation ya Kanyari.
We mtoto. The mama was not living well until Betty Bayo is the one. Matata zake wengine wako America. That family I told you is fucking crazy family. Betty Bayo akiwa Kenya, yeye ndiye amechekea mama yake nyumba. Tukaona akienda kugift mama yake nyumba, mama yake alishtuka hakujua vile nyumba imetengenezwa. Aliletwa kwa nyumba kama amefunikwa macho, mama akashangaa. Everything was all about Betty Bayo, sio wale matata zake wenye wako America. So nini mamake kukua America ama nini, she's living not good life. She was living better life because of Betty Bayo, and the Betty Bayo is now dead. Juu au matata wengine kwa nini wajai mchengea? She's the last born of the family. Yeye ndiye mtoto wa mwisho kwa hiyo familia vile tunaambiwa. And then another thing is that, wacha nikwambie,
Mamake alienda US, TikTok depression. Mamake alienda US wenye walioana na huyu jamani, kwani alipelekwa na Betty? Betty alienda US.
alipelekwa na Betty Bayo. Betty Bayo ndiye alimpeleka, si mamake amesema hivyo.
Ah.
Alienda maneno zenye unaenda nini? Zenye unaenda nini alafu unafika huko na unakosa kurudi. Hizi mavisa za 5 years, hiyo ndiyo yenye mamaka ako nayo huko. Na hana makaratasi huko. So hata angekuwa mzuri angerudi nyumbani alee watoto na Kanyari akae analea na wajukuu, alafu saa zingine wanaenda wanaona baba yao. What do you want? Alafu another thing, hizi mapenzi yenye unaona watu wamevaa manguo, huyu mwanaume huyu Tash mwenye mnatetea huyu watu wengine, ako na watoto wake.
So you see,
Kwa nini anavaanga uniform na watoto wa Betty Bayo wakikuja kwa mitandao wakipiga picha? He was trying to prove something, na alikuwa anatumia Betty Bayo. Juu ako na watoto na umwezi muona na watoto wake, huwezi muona ameshona manguo au watoto wa Betty Bayo wawili na Betty Bayo na hao watoto wengine amechanganya. Kwa nini tu alikuwa around watoto wa Kanyari? So he was also looking for money. He was looking for money and people, they are not seeing that. He was a broker, a man who was very hungry for money to get rich as soon as possible. Na anavaa miwani za jambasi kwa uso yake. That is the truth.
now it's clear that that union was not built out of love, unaona? And that's why maybe even when they decided to come back here to Kenya, it didn't work out. It was hard to work because there was no foundation of love. Ilikuwa out of benefits, and maybe the man tried to benefit something from the woman, and the woman definitely benefited from him through the paperwork. Unaona? So and you'll find all this was happening. Kanyari was not aware what was going on. And that's why unapata from the word go ilikuwa ni maficho. So hata when Betty was being diagnosed with the sickness and all that, ilibidi waendelee na hiyo script because you just can't come out from nowhere na uanze kuambia mtu niko na cancer jana na sahii niko hosi nataka 260,000 kuadmitiwa, unaona? So there's a lot that is itakuja forth. I'm sure a lot of things will come out, especially if things don't go.
Betty Bayo alikuwa anatuambia kwa mtandao she was happy. So how comes nyinyi mnasema she was not happy yet?
Obviously
Yapo ndio
Asiofa alisema she was happy.
she will tell us that. Obviously, what Kenya Finance, hata hapa tunakuwa tunaona ma relationship wenye wanaonesha venye wako happy, but behind
Umevaa uniform hao ndio hawapangi na relationship. Unajua Betty Bayo never experienced life. Kitu ya kwanza shida ilikuja ya kwamba alioa mwanaume mwenye alipenda nini Kanyari, na Kanyari akawa na shida ya ngono. Kanyari shida yake haezi toshelesha mwanamke, and that is what has been bringing all this trouble between him and Betty Bayo. Betty Bayo alipata huyu mwenye anasurura kwa mabaa akafikiria nimepata mtu.
Hapana, I don't believe that. TikTok depression, I don't believe hiyo was the issue because hata huo Tash si ati ni ati ako very fit pia ako, you can't use that.
That is a, yes, it was. Hivyo hivyo, lakini yeye anasurukia kwa mabaa.
But should be you are trying by all means kusema you are
No, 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 no. Ni Chabi, si Chubi.
na mtu ako na kelele.
Ukisema Chubi ina sound weird.
Unajua Shubi, you are trying by all means, wewe na mama kuku, you are trying by all means kusema Betty Bayo was not fit ama hakuwa comfortable na hiyo relationship yake na Tash, but yeye mwenyewe kwa kinywa chake, wacha nikwambie, mwenye amevaa kiatu ndiye anajuanga mahali imemfinya.
Ni Chabi, ni Chabi.
So yeye alikuwa anatuambia she was okay, she was happy.
No, chunini. Kenya nini Finance, wacha nikwambie, Betty Bayo friend alituambia kwamba she died knowing that everybody hated her, including that Tash, including that friend who was giving us the information. She died knowing that all Kenyan hated her. So utakuwaje happy na kama unaashumu ya kwamba watu wanakuchukia? Hata mwenye unakaa na yeye unakaa tu na yeye ufikirie labda yeye ndiye anakupenda juu umeamini already watu walikuchukia wote. So let us be realistic. Kama wewe unaonanga watu wamekuchukia, hakuna kitu yenye unaweza kuwa unapenda. Hiyo maneno ukiona watu wameshona ma uniform, mimi na bwanangu nimeshona ma uniform na watoto tunakuja hapa tunawaonyesha kwa TikTok. Hiyo ni nini? Hiyo ni stress. So wamekuja tu kuonyesha. All those people tulionanga Kora Obiti akasaa mtoto akaachwa kwa hospitali hata before umbilical cord ya mtoto itoke kwa tumbo na bwanake kwa machi yenye alizaliwa aliachanga hapa, na walikuwa wanatusumbua hapa na mauniform sana. So this my relationship at nimevaa mix and match, they are going nowhere. It is a source of unhappiness, proving to the world that I'm happy. Alafu Kenya Finance, where you are a mother.
And to,
Kama umeoleka kwa bwana, mnakutananga mahali mnakula, mnafanya vitu, amfanyangi tu vitu ati mnapendana tu all the time. Mnataka kuprove ya kwamba you are living a perfect life. Watu mnaoananga hata siku ya harusi mmeanza kukombana kwa net. And those things Betty Bayo hakukuwa anatuonyesha, alikuwa anatuonyesha the best part of her life with that man. So hizo zingine unataka kusema hazikukua.
no,
Atuonyeshi dada yake, atuonyeshe akiwa na mashemeji zake kama wanakula maisha mazuri, atuonyeshe akiwa na mabwana za watoto na nini na matata za bwana, watoto wa bwana, ex-wife wa bwana wakiwa na maisha mazuri. Alikuwa tu anatuonyesha huyo mtu wa Cocos peke yake, nothing more.
Na Kenya Finest, you should think it, hebu ifikirie hivi venye nitako, like aya, Betty amekuwa kwa first marriage na Kanyari haijawak, and then akuwe na huu Tash tena akuje publicly tena aseme pia huu ni kama tu Kanyari. So from the public view, ama what do you think people will think? So watasema Betty ndio ako na shida if she was to come out and say pia Tash ako na mashida zake. So she has to paint a picture to us that she's living a good life, whereas huko kwa nyumba anateseka. Unaona?
Na tena hiyo maombi ya mtoto wako usisahau.
Lakini Shubi, wacha
Mtoto aliomba aje Kenya Finance.
Haki unaniita
nikwambie,
Huyu mtoto Dani aliomba akasema, Mungu
Shubi na nasikia vibaya.
we ni Chube ama ni Shubi?
wangu ninakuomba dadangu asipate mtu wa kumpika mangumi.
Tabi.
Huyu mtoto anaonanga wapi mangumi? Sidhani aliomba hivyo. Mungu saidia dadangu asiwe anachapwa mangumi. Si mtoto aliomba hivyo. Huyu mtoto aliona juu, alitoka kwa Kanyari akiwa mdogo sana, hakuona Kanyari akipika mamake. Sasa kuombea dadaka asipate mwanaume wa kumpika mangumi ilitoka wapi?
Lakini hawa waimbaji wa Kenya nao sijui ni nini mbaya na wao siku. We, mimi kama relationship imekataa, sina walk away.
No, being a public figure, being a public figure comes with a lot of baggage. Whereas you have to always portray a positive picture to people out here because there are a lot of people watching you each and every day. So ukikuja unalialia kwa mtandao, you might get other people depressed just because unajua kuna wafuasi Wanakwaga tu loyal. Wakiona unaumia, they'll go haywire for you. So being up there as Betty Bayo, lazima angeonyesha, yo guys, all is well, you know?
That's why I love Akothee. Akothee atakuja atuambie mpaka vile kumeenda.
Yeah.
Lakini sasa hao wenye wanajifanyanga wa music wanateseka ati ya Mungu, ati wanaenda mbinguni. Hakuna mbingu wanaenda.
Na ndio I believe
We mama kuku, mama kuku,
Hakuna mbingu ati mbingu hapo
unaona kuna vitu
we mama kuku, mama kuku, umeona
unaenda. Mbingu ni Mungu ndiye anakupeleka, si wewe mwenyewe unajipeleka.
mama kuku, umeona Jane Muthoni ameanikwa?
Koma, koma wewe.
Wacha waandikwe ni vizuri.
na unajua nini itafanyika guys?
We umeona Jane Muthoni ameanikwa? Na venye Jane Muthoni nyimbo zake unasikiza mpaka unaona ni kama mbinguni inafunguka.
Sijaangalia
Umeona venye huyo mama amelia
hawaendi mbinguni hao.
Ameanikwa nini?
hapa TikTok?
Ameanikwa nini Kenya Finance?
Waambie ameandikwa nini niende ni post.
Kuna huyu mama hapa TikTok amelia sana.
Nirudi.
Amesema aliongea na watoto wake 10 years ago. Watoto walienda US na bwana yake. Kwenda US bwanake the last call alimpigia kumwambia anaoa na anaoa Jane Muthoni. Jane Muthoni ni mwimbaji wa Kikuyu. Alikuwa kwa hiyo nini, ukiangalia video ya hizo kila kitu imekuwa ikifanyika kwa hiyo matanga amekuwa katikati ya Lois Kim, Jane Muthoni na Shiru wa GP. Huyo Jane Muthoni ako hapo katikati, hiyo ndio Jane Muthoni.
Mwenye alikuwa anasema ati watu wanachukulianga maselebu sijui aje, ati waachane na familia zao.
She is well known. Huyo Jane Muthoni sasa alienda akaolewa, akachukua bwana ya mtu wakaenda US, wakaoana huko na bwana alitoka huku na akachukua watoto akapeleka US. 10 years mama yao hajaiongea na simu na watoto. Anapiga simu anabegi mpaka bwana anamwambia na kuomba please, wacha niongeleshe watoto. 10 years until now sijui kama wako hai. Anaambiwa wacha kusumbua watoto wanasoma. So alikuwa hapa TikTok leo akiseek help, watu wamsaidie aweze kuaccess kuongelesha watoto na simu, ajue tu kama wako hai ama hawako hai. Akasema Jane Muthoni, wewe ni mwimbaji na nyimbo zako huwa tunazisikiza na zinatupendeza sana, lakini fanya ishara moja tu, uongee na bwana yangu aniwapatie watoto niwasalimie. We, mambo imechemka huko.
Kidogo. Kwanza nikwambie hao watu wenye wanajifanya maselebu wanakambi, ndio maana napendanga hawa maselebu wa TikTok. Wamekuja na maisha yao real, wazimu wazimu na vitu zingine, lakini hawa wa gospel, na hizo gospel hakuna mahali zinapeleka watu, zote ni nyimbo tu, ni kama tu nini, ni kama hizi nini, ni kama tu gengetone ama ni kama
Jane Muthoni anajulikana. Mwenye anauliza Jane Muthoni ni mwenye aliimba kiriro kia mũrũ wa Ngai gĩakinyĩire Jehova. Huyo ndiye Jane Muthoni, anajulikana sana, hata kwa hiyo matanga ako kila mahali. And then muangalie picha zake, amejaa ndiye anakaa hapo katikati ya Shiru wa GP na nani na Alois, wako pale mbele, wako hapo mbele,
siwezi teseka ati naimbia Mungu na kwa hii dunia nateseka.
Na nini Kenya Finance alipata mtoto na huyo bwana ya watu alichukua
wako huko US, wamewana, wamekaa US 10 years ya wako na mtoto mmoja.
wa huyo jamaa.
Na vile tunaonanga US hapa Big Daddy ndiye mwenye anasaidia wanawake wengi.
Eh, hata Githaiga nasikia ameripost, hata Githaiga ameirepost hiyo video ameitengeneza pia.
Na kwani hao watu wa nini waimbaji wako na kamuti, mbona wanachukua wa mabwana za watu wakome?
US kuna ukame wa wanaume. Sasa huyu vile alienda na watoto, huyo naye alikuwa na ukame. Oni Big Daddy vile anashungusha suruali kila mahali, amenunua jana gari yenye atakuwa anawafanyia hapo ndani.
Si ni wamama wanampea Big Daddy pesa. Mi hata mi nikiwa Big Daddy mkileta pesa nitachukua na nyinyi muonyeshwe mchezo.
Sasa Big Daddy akinunua gari shinda iko wapi mama kuku jameni?
Sasa na alinunua kubwa yenye natosha hao wanawake wenye analalishanga hapo wakina Kemi. Hapo sasa ndio watakaa kwa mruko. So huko Amerika kuna mambo hata mama nini wanakaa Seattle. Penye nini Ng'ang'a alikuwa anatuambia naenda Seattle. Hapo ndio penye mama ya Betty Bayo anakaa. Lakini kwa hiyo familia mtu mwenye ako tu na akili mzuri ni ule nyanya ya Betty Bayo huyo nini mwenye amezaa mamake. Mwende msikize hiyo video vile aliongea. That is a very genuine question yenye huyo nyanya alikuwa anauliza. Ni kwa vile vitu zingine zilikuwa kwa Kikuyu, sasa watu wana translate na zingine wakimtusi, lakini zingine sijaelewa.
Inatakana tu mtu mwenye anajua Kikuyu alafu akuja atuchezee hiyo nini, hiyo recording alafu tusikie. Alafu kitu ingine, watu wameongea sana, wamerudisha maneno ati sijui Pastor Kanyari alifanya nini, alifanya nini. Kwa nini watu hawakuleta hizi vitu before? Saizi kitu yenye iko saizi ni custody ya watoto na watoto waende kwa Kanyari. Mi napenda huyo ndugu ya Pastor Kanyari. That one can be my brother. Alisema ya kwamba mtacooperate aje na mwanaume mwenzako. Na super glue yenye ilikuwa inakaa hapo katikati ikiwashikanisha nyinyi wanaume wawili haiko tena. Hiyo si matusi, he was saying the truth. Nini Kanyari atacooperate aje na Tash? Natasha hata ana nini, ana nunu ya kumuonyesha kidogo. Itakuwaje? It's not possible. Tasha ajue tu ya kwamba bila ameambia watoto si wake, Kanyari amwambia akitaka aende alale, alikuwa na wakati na hakumsalisha. I like that one. Kanyari
Nini? TikTok depression nimesikia nani ashafanya hiyo, alikuwa ashaanza documentation ya kuadapt hadi akaenda kotini, nafikiri alikuwa na finalize. Sasa hapo itakuwa mangumi mangumi sawasawa. Huyu anasema nilioa ng'ombe na kakamba kake.
sasa watu nikwambie.
That is the tradition TikTok depression.
Hapana, mpaka nini?
Huyu ana kirema alioa mtu na huyu mwingine na
Custody ya mtoto wa watu wenye custody ya mtoto mpaka baba ya mtoto akubali, alafu adoption mpaka baba ya mtoto akubali, alafu watoto wa Kanyari
Mama Kuku, uko na bitterness na Tash ni kama unamtaka. Ah,
nani mwenye anaweza taka huyo Dash mwenye bibi yake mwenye mabibi
Anji
wewe uko na
wamekufa?
unamtaka.
bitterness na Tash ni kama unamtaka. Wewe sema unataka Tash tukufanyie connection.
Alafu acha nikwambie, Kanyari ako na birth certificate za watoto wake, ako na birth certificate alikuwa nazo kwa mikono. So wacha nikwambie, wame cancel birth certificate yake ndio huyo apata adoption.
Ni
Adoption si kitu tu ati unaenda juu unakaa Amerika na wanakupatia watoto unaenda nao. Haiendangi kwa process.
Imesemekana Tash ni wa Amerika, watu wa Amerika wamemwambia Tash, kuja tukuonyeshe watoto ni wa Amerika, tukuonyeshe how things are done, man.
Wao watoto wajakaa Amerika, wajai kaa Amerika.
Nataka niwaulize. So hapa mnajua pia nyinyi manyoka. Mara tu support Kanyari, mara tugeukie Kanyari. So mtupe tu support Tash sasa, si ndio? Mimi si support Tash, hakuna mwenye anamtaka.
Alipika, amsikii Tasha alipika nani kinini ngumi na chupa kwa kichwa.
Mama Kuku, nyamaza kwanza.
tuna support Kanyari, tuna support Kanyari. But Mama Kuku ako too much kwa Tash.
Ya mbona mbaki ya ongee.
Wacha nikwambie sasa, kama nimesikia Tasha alipika bibi yake chupa kwa kichwa, hiyo sasa ndio msipa ikafunjika, hiyo ndio ilifanya akapata nini stroke. Ama hamjasikia?
Ulikuwako, ulikuwepo.
Uko na lawyer, uko na lawyer.
Ulikuwepo.
Ulikuwepo.
Hamsikia alipika chupa kwa nini akisema umelala wapi?
Mama kuku mdomo
Lakini Mama Kuku, mimi
Na wengine wakasema alikuwa anataka.
wa huko Kenya.
nasema kila mwanaume ako na nguvu za kiume, kila mwanaume ako na mshipa wa kundondoza nini mayai izae mtoto. Tash aende azae watoto wake, Kanyari ako na wake, period.
Alafu kitu ingine, kwa nini Tashi kama anapenda Betty Bayo achamsalisha? Betty Bayo ni msichana mdogo, si mzee kama sisi wenye inatakana tuzae baadaye. Kwa nini hakumsalisha?
Ongea polepole, unaitaita bloggers watu mbroga hapo wewe, ongea polepole na unjue una lawyer.
Ni kama Betty Bayo alikuwa amejua huyu ni broki broki, siwezi sana naye mpaka akamwambia naenda ku adopt.
We mama Kuku uko na personal issue na Tash.
Mimi nimemuona tu na hizo koko. Wacha nikwambie, mimi sipendi wanaume wenye wanafunikanga macho wanatembeanga tu na makoko. Imagine mimi siaminiki wanaume kama hao. Ukiona tu mwanaume hapo tu na hizo ninasemanga kokos hizo nyeusi nyeusi. Alafu anasungukanga tu nazo. Hapana, hao ni mabroki broki.
Huyo ni mtu wa rangi ya dhao, unasambulia hivyo mama kuku.
Yeah, rangi ya tao inakuanga kwa ya mwanamke, lakini mwanaume ukiwa na hiyo rangi, hiyo ni rangi ya mateso. Hiyo ya tao ni ya wanawake. Mwanamke akiwa na hiyo ngozi ni tofauti na mwanaume. Mwanaume mweupe unafanyia nini kama wewe nini? Kama wewe mwenyewe ni mblaki, unafanyia mwanaume kama huyo nini? Ni kwa vile tu nini Betty hakupata rafiki wakamfanya wakakuwa expose. Mimi nikikutananga na rafiki yangu ameachana na bwana, namfanya akuwe mbaya sana kwa wanaume. Yaani akuwe yani moto wa kuotea mbali. Sasa yeye alipata marafiki wakisema endelea wewe unaimba nyimbo za injili, ningemwambia wacha kuimba hizo nyimbo za ujinga. Wewe anza kuishi maisha yako. Ambia watu saizi hata wewe huwezi imba. Juu anasema kuna siku alitaka kunini kuongea, alafu akaita huyo mwanamke mwenye mnasema amenyang'anya mwingine bwana akuja amfanyie interview. Alafu huyo akasema siwezi kufanyia interview, hizi vitu zitaenda viral. Kwa nini juzi alikuja akatuambia? Betty Bayo alikuwa anataka akuje nini?
Wasi aongee maisha yake na shida zenye anapitia, lakini marafiki zake walimzuia. Mmeona hiyo video? Kama mjaona ziko kwa uli yangu, akamwambia hapana, huwezi enda ukalipuka watu wakasikia hii maneno. Just hold on, baby girl, just sit and relax. Rafiki yake mgani mwenye anakuambia ukae ukiumia? Hata hao ma 1GB au si marafiki, they were there because Bayo had a name, they wanted to use it. They wanted to use the name that Betty Bayo had. And that is the truth. She suffered. Alikuwa ni ng'ombe yenye inakamuliwa maziwa kila upande na inaumia peke yake, hakuna mtu wa kujitetea. So Betty, the only person who mwenye alipenda Betty Bayo kwa ukweli ni Kanyari. There is nobody else na watoto wake. Full stop. Nobody else. Zingine sote ni mashow. Na kwanza nilipenda hiyo story yao ya kukutana na Kanyari. Kanyari alisema Betty Bayo he's a woman who wanted so much to be loved. Na akasema mimi am a very good father but I'm not a good husband. Mimi sijuangi kushikana na mpipi mikono tutembee naye kwa barabara tufanye nini. Na akasema wakati walikutana na Betty Bayo, Betty Bayo ndiye alikuwanga anachileta huko kwa Kanyari akikaakaa akikaakaa. Anataka yani apewe that warmth na hug. Na vile walifanya hivyo Kanyari akamwona mzuri wakaoana. So it was only Kanyari who could understand Betty Bayo, the rest no. Na hapo anapenda watu kuenda karibu na yeye. Hata kama anasema Wakenya walikuwa wanamchukia wote, lakini pia yeye hakuwa anapenda watu. Tuliambiwa hivyo na Kanyari na
How come he was the only person to understand Betty Bayo yet hawangeweza kuishi pamoja? Why?
Juu maneno ya 310 ndiyo ilileta shida. Sasa Betty Bayo alisema labda yeye pia
Acha nikwambie Betty Bayo, acha nikwambie nani TikTok depression. Hapa kila mtu ako na ubaya wake, kila mtu ako na uzuri wake.
ni 310.
Maybe she found happiness with Tash, but pesa ilikuwa kwa Kanyari because Kanyari was providing for the kid, but the happiness was with Tash.
Which happiness?
So wacha kusema ati oh, but still she was there until her death.
I'm not bitter.
Kama haikumbamba.
I'm bitter because we lost it nini in a very stupid way. That is why I'm a little bit bitter. We lost Betty Bayo in a very stupid way.
But Kenya Finance, when you say that she was happy with Tash, if Tash was really in love with Betty venye unasema, ngoja kidogo TikTok
Yenye angesaidika na walikaa pamoja ama hawakukaa pamoja. Another thing, uliza.
inge time alikuwa obviously hii si ugonjwa imeanza na hiyo hiyo usiku. She knew that she was sick. Why is that moment ndio ati anaamua kwenda America as he say, venye tunaambiwa, na yet ndio sahiyo ndio muda you are supposed to show your love to your partner. You should be there, you should be present. Si sahiyo ndio unajipea mashughuli. I mean, he should have been there through thick and thin.
You know, Habi, we are judging these people according to the way walikuja wakatuelezea.
Ati habi tena.
No, we are judging them according to Shiru wa GP venye aliongea. Trust you me, kama alikuja akasema, oh, that day alizindiwa, I called Tash, Tash sent this, husband, wife, sister sent this, mother sent this. Hatungekuwa tunaongea hii story. We are only judging them simply because Shiro came out akaongea hii story venye aliongea.
The truth will come out with that Shiro GP or the kids. That's all I'll say. Hao ndo wanajua. They know everything, especially that Sky. Sky knows things. Na I'm sure at some point, maybe not now, maybe not even this year, but she'll one day speak it. Because watoto wa kisasa, they see everything and they adapt to it. They learn real quick. There are things even my parents did when I was young. I still remember them to date. Unaona? So that thing will kama aliona kitu mbaya itamkula at some point, itabidi alipuke. If not, the friends around Betty Bayo should come out at some point and say the truth. Because we might be here saying all these things, but there's someone who knows the truth. There's someone Betty used to confide in. And if hata inaweza kuwa ni huo Kanyari kimchezo mchezo, Kanyari, unajua sometimes unaoaga mtu mnaachana, inaisha hata inaisha na vita ingine mbaya sana, but later on in life when you've moved on, unapata ule msee ndio alikuwa best friend yangu, huyu ndio mtu nilikuwa naongea naye, nasikia hata tunaweza share mawazo na kuna bwana sayo hapo kwa nyumba. You've not seen so many cases even now in Kenya or all over the world. Kuna tu mtu ameoleka na kona bwana yake kwa nyumba, lakini bado anaongelesha ex wake. Such things happen.
It is normal even it happens, it's very normal.
So you might, it's normal. Unapata ex wake hata ndio anamuelewa zaidi, na ndio utapata Kanyari anajua vitu, lakini ni anatry kuprotect both parties, and maybe Kanyari is doing all this just because of the kids, nothing else.
Anasema kwa simu yake mamessage zenye zimejaa ni za Betty Bayo hapa.
Unaona, lakini sahii hakuna kitu ingine ina hold back. Betty is gone, definitely atakuja tu alipuke at some point, because I believe Shiro knows something, but she's kind of leaning towards Tash, probably because Tash is providing something for her. Always jua, but
Hata hao marafiki wenye wana trust wenyewe ndio hata wanalala na huyo mwanaume.
Ala. Your worst enemies are usually your closest friends, watu wako karibu na wewe.
Si marafiki siku hizi mnakuanga na urafiki. Kikulati kinakuanga kwa nguo yako ndani kabisa, hata kwa suruali hapo katikati ya miguu.
Oh.
Hiyo ndio inakukula vizuri. So kitu yenye iko hakuna ati nini, mi wacha niulize, mi kitu yenye nimekosa kuelewa kwa hii story kabisa. Nini? Betty Bayo alikuwa anaishi Kenya, hapo anakaa Amerika, ndio alikuwa anafikiria kwenda kukaa Amerika. Mwanaume mwenye anakujanga tu for one week, 2 week mkiwa na yeye pamoja, useme huyo ni bwana yako, huyo ni kama boyfriend yako. Mwanaume ni ule mwenye mmeenda mmeanza kukaa na yeye kwa nyumba kabisa. Alafu mnaona hapo maisha ndio vile inaenda. That's why amuoni watoto wa Tash wakiwa kwa hiyo picture. Pia ameweka watoto wake na bibi yake haonekani mahali wa nini, ndiye anakuja nayo kwa Kanyari, ndiye anakuja nao kujionyesha. Aachane na watoto wa Kanyari. Wako na kwao. Tumezoea hiyo wendazimu, acha tu waende huko waendelee kuwa wendazimu kama baba yao. Hiyo ni poa, si mbaya.
So mama kuku, you mean kuolewa ni ile mnakaa na mwanaume kwa nyumba, hata kama anafanya kazi mahali nchi fulani, aache akuje muishi kwa nyumba, ndio utaamini umeolewa?
Wacha nikwambie, wachana, kuna mapenzi ya matajiri na kuna mapenzi ya maskini. Betty Bayo yeye alikuwa amefika kwa kiwango ya mapenzi ya matajiri. Matajiri wanakaanga pamoja, hata bwana anasema wewe kaa kwa nyumba, mimi nifanye kazi na wewe ukae hapa. Unaona, hiyo ni mapenzi ya matajiri juu wote wako na pesa na wameinvest na wako na vitu. Mapenzi ya maskini ndio papa bwana atakaa Nairobi, we bibi ukae huko ushako juu hamna pesa ya kulipa renti na hamna chakula. Lakini kuna tofauti ya mapenzi. Hiyo ni mapenzi ya kitajiri. Sasa huyu kama huyu mwanaume anasema vile ako na matrucks yako na pesa, Betty Bayo angekuwa anakaa amemweka amekaa kwa nyumba, yeye anashughulikia watoto na kushughulikia bwana na kumpatia mapenzi na kujienjoy. So kama bado tunafanya kazi vile sisi watu tunafanya kazi, hatujafikia kwa hiyo kiwango ya mapenzi ya kitajiri. So wangetuambia tu ya kwamba ni maskini kama tu watu wengine kawaida. Mapenzi ya kitajiri, mabibi wanakuanga manager, manini, masecretary wa mabwana zao. They are the ones that are looking for the money that is coming in and out. Na hiyo ndio mapenzi yenye Kanyari yako saizi kwa hiyo standard, na hiyo ndio standard ya Betty Bayo. Mwenye hata vile walikuwa mwenye alisema ya kwamba hata watasaidia watoto wa Betty Bayo, the vicious woman, yeye ndiye amekuwa nini? Amekuwa among that foundation ame inakuanga nini? Alikuanga part of it. Amefanya biashara za kuuza manyumba, amefanya nini? So mi nashindwa kwa nini alikuwa anapigia tu mtu mmoja simu kama anakonjeka hivyo. I don't know, I don't understand. Kwa hiyo nyumba kulikuwa na nini? Wakuja watuambie ukweli tujue ni nini ilikuwa inaendelea. Alikuwa anakaa na nani na alikuwa wapi? It is very confusing, guys. We are bitter because we want to know. She's a public figure. Wametuletea public figure mpaka tu handle kama public figure. Hatutachukua Betty Bayo to handle kama hao watu wengine wako wenye wako chini kwa village wamekufa. Saizi we are handling a public figure here and we need to know what happened. Hata wewe mwenye umekaa kwa comment section hapo unataka kujua, acha kujifanya. You want to know. That's why you are following me keenly and the rest.
So thank you so much wa mkuleta hiyo topic hapa Kikidola. There is a lot to come. Mtu akikufa anakufanga na vitu zake, lakini kuna vitu zenye anarudishanga nyuma wenye walimuua. So watu wenye mlinini mlichezea Betty Bayo, me I don't believe in leukemia ndiye imemuua. Hiyo hata Kanyari angejua there is something behind that. Hiyo chupa yenye alipigwa kwa kichwa hiyo, kwa msipa hiyo. Hiyo ndio nimekwamia hapo. And I'm there like the grandmother.
Makuku wewe, unajua huko Kenya ndio naongea kwa sauti sana, eh?
Nikiwa Kenya nitaongea the same, kwani atanifanya nini?
Ah, tumesema wewe ndio grand mama.
Nimeshikana na grandmother wa Betty Bayo. Unajua pia amesema hivyo. Mimi nimeshikana na huyo shosho.
Wa moja yeye na grandmother wako kimoja hivi wanatembea pamoja hivi.
Yeah, mimi I support the grandma. Kumia anamchukua haka alafu last born mchukua haka alafu mtu tu anakuja anampika chupa kwa kichwa in the name of mapenzi. Na anazungukaka na wamesema ati ni mlevi, ati huyo anakunywanga 24/7. So unaona hiyo tumbo yake ni ya bia. Hata Kanyari pia ni kama anakunywanga pia siku hizi, pia tumbo yake imekaa kama ya, lakini ya Kanyari ni ya nyama choma. Yule mwingine ndiye ya bia.
Gigi Dora, my love, long time. Wacha nishuke mama. Asante kwa kunihost kwa life yako. God bless you mama.
Thank you so much, Gigi. Have a lovely day.
That is a young man akiwa na hiyo tumbo ya bia.
And Gigi, there are some videos I sent you. Sijui kama umeziona. If you really want to hear from ule lawyer, ule anaitwaga
Hata pia mimi nitumie inbox yangu saa hizi, share hizo video kwa hii inbox yangu niende nisikize nione.
Gigi, if you could play those three videos, they are talking about the whole story about the Kanyari case. And that lawyer, anaitwa Dansan Omari, he's explaining it so perfectly venye, step by step venye huo jamaa hata ana say in this.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.